Sisi ni waumini, sisi ni wafuasi na watumishi wa Allah na mtume wake Muhammad. Wanadhani watu baada ya kuyasema haya wataachwa hivi hivi bure bure, bila ya kupimwa, bila ya kupewa mitihani na misukosuko. Kisha akatwambia wazi kabisa, ama hakika tumewapima na tumewajaribu wale waliokuwa kabla yenu. Nini lengo la Allah katika kutupima sisi na wale waliokuwa kabla yetu? Allah anajibu anasema, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah anachokitafuta ni kitu kimoja tu, ili apate kujua ni nani mkweli juu ya madai yake ya kuwa mimi nimeamini. Bil alamina ya Rabb, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، إذا صح منك الود فالكل هين، إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا وزعيمنا ومرشدنا محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من الأسياء، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma عنوانها يقول الابتلاء في الدعوة. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia mitihani katika da'wa. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu na tukumbuke vizuri kabisa ya kuwa ikiwa utaamua kuwa mtumishi na muhudumu wa Allah jalla fi ula, hakika mengi yatakukuta. Ikiwa utaamua kuwalingania viumbe kumtambua na kumuogopa na kumwabudu na kurudi kabisa kwa muumba wao, hakika Ibilisi na wafuasi wake lazima watakuwa dhidi na wito huo na ulinganiaji huo wa kuwaita watu, kwani watu wa da'wa wakati huo wanawanyang'anya waja wa Allah kutoka katika mikono yake Ibilisi na wafuasi wake na kuwaleta katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi kuwa Muislamu kamili tena aliyefikia katika daraja ya mu'min, uumini, mpaka Allah akupime. Walaqad sadaqa Allahu hina qala fi awaili surati al-Ankabut, na hakika Allah ni mkweli siku zote na amesema ukweli kabisa katika mwanzo wa suratu Al-Ankabut aya nambari 2 mpaka 3, aya iliyo maarufu pale aliposema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna alkadhibin. Hivi mnadhania ya kuwa, wanadhania watu ya kuwa wataachwa hivi hivi bure bure, Baada ya wao kutangaza na kusema wazi ya kuwa sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, sisi ni wafuasi na watumishi wa Allah na mtume wake Muhammad. Wanadhani watu baada ya kuyasema haya wataachwa hivi hivi bure bure, bila ya kupimwa, bila ya kupewa mitihani na misukosuko. Kisha akatuambia wazi kabisa, ama hakika tumewapima na tumewajaribu wale waliokuwa kabla yenu. Nini lengo la Allah katika kutupima sisi na wale waliokuwa kabla yetu? Allah anajibu anasema, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah anachokitafuta ni kitu kimoja tu, ili apate kujua ni nani mkweli juu ya madai yake ya kuwa mimi nimeamini. Wala ya'lamanna alkadhibin, na ili apate kuwajua wakweli ni kina nani na waongo ni akina nani katika madai ya kudai imani hii sahihi kabisa, imani ya Kiislamu. Katika sura hiyo hiyo aya nambari 11 Allah anasema, wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Na Allah hatoacha kuwajaribu ili apate kuwajua ni nani na nani walioamini katika nyinyi na ni nani wanafiki katika nyinyi. Ama katika suratu Muhammad aya nambari 31 Allah ameahidi ya kuwa Waislamu mitihani mmeumbiwa nyie ili Allah apate kuwajaribu ni wa kweli au ni waongo. Akasema katika aya iliyo maarufu, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirina wanabluwa akhbarakum, na tutaendelea kukupimeni, kuwajaribu ili tupate kujua nani katika nyinyi anapigania dini yangu hii, na ili tupate kujua nani katika nyinyi anavumilia vishindo vinavyomkuta katika dini hii, apate kujua nani anapigania dini ya Allah, nani anayeieneza, nani anayeifikisha, nani anayeihubiria, nani anayeisambaza, na ili apate kujua nani pia mvumilivu mwenye subira katika nyinyi. Kisha akasema wanabluwa akhbarakum, na tutakupimeni mpaka mambo yenu ya ndani kabisa, ili kujua kibichi ni kipi na kisichokuwa kibichi ni kipi. Ama katika suratu Luqman aya nambari 17, mzee Luqman, mzee wa hikma na busara, katika wasia 9 alizompa mtoto wake, miongoni mwa wasia hizo akamwambia, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ewe mwanangu, nakuhusia tena, nakwambia simamisha sala tano, amrisha mema, kataza mabaya. Na elewa wazi kabisa, ewe mwanangu, utakapoamua kujitosa ukawa muamrishaji wa mema na mkatazaji wa mabaya, hakika yatakukuta mengi. Basi fanya subira juu ya yale yatakayokukuta kwa ajili ya kazi hii, utumishi huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haikuishia hapo, bali katika sura ya 3 Ali Imran 142 aya nambari, Allah anasema am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin.
Katika masharti ya kuingia peponi kuna interview, kuna mtihani, mtihani tena uliozidi hata wa chuo kikuu. Mtihani huo unaandaliwa katika wizara ya elimu ya juu, mbingu ya saba. Allah anasema hivi, mnadhani mtaingia peponi hivi hivi bure bure? Ili hali Allah anajua nani katika nyinyi aliyeipigania dini yake na nani katika nyinyi amefanya subira juu ya mengi yaliyomkuta kwa ajili yake. Bali sasa aya nyingine ambayo ndiyo funika bovu wanasema vijana wa Dar es Salaam, katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 214, pale aliposema am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala ala inna nasrallahi qarib. Hivi mnadhani mtaingia peponi bure bure tu, wakati tayari zimeshawafikia habari ya wale waliotangulia kabla yenu, mitume wa Allah, watumishi wa kwanza katika dola ya Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wa Mtume Muhammad, as-salafu salih, wema waliopita, habari zao zimewafikia bila ya shaka. Allah anasema walikutwa na kila ya aina ya mateso na misukosuko, massatuhumul ba'sa'u, mabalaa mbalimbali yaliwagusa, wadharau, madhara mbalimbali yaliwakuta. Si hivyo tu, wazulzilu, na walitikiswa wakatikisika, kama ambavyo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu 2012 tulivyotikisika sisi hapa, mpaka kufikia sehemu mtume mwenyewe, hata yaqula rasulu, mtume mwenyewe kathubutu kusema walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini walio pamoja naye na masahaba zake. Ilifikia kusema ya Rabbi, hii imekuwa ni too much, hapa tulipofikia kana kwamba hatuko na ulinzi wako. Mata nasrullah, nusra yako itatufikia lini? Lakini Allah akawatuliza, Allah akawaondolea pressure, akawaambia ala, tambueni, ala, jueni, ala, fahamuni, ala, kumbukeni, ala, msiwe na pesha wala papara. Ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Allah iko njiani, iko karibu mno na nyinyi. Hivyo basi, baada ya kusikia haya, madama uko hai na uko duniani, na madama wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, raisi, kiongozi, bwana wa mabwana, bwana wa viumbe, bosi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad, takapokuwa uko nyuma yake, ujue mitihani umeumbiwa wewe na hakuumbiwa mwingine. Lakini basi, kipi kinachotakiwa kwa dai, muhubiri, muhadhiri, shekhe, kiongozi, imamu wa Kiislamu au hata Muislamu wa kawaida, kipi kinachomwajibikia pindi anapokutwa na misukosuko? Jawabu ni kauli ya Allah kupitia katika kinywa cha Luqman alipomwambia mtoto wake, ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Mwanangu, simamisha sala tano, Mwanangu, amrisha mema, mwanangu, kataza mabaya, lakini mwanangu uwe tayari kuvumilia juu ya yale yatakayokukuta. Kwa hiyo wajibu juu yetu sisi ni kuvumilia na kuwa madhubuti na kuwa kama jabali isiyotikisika, na tusiwe kama bendera ambayo inafata upepo. Kwani Allah ametufahamisha ndani ya Qur'ani tukufu, aliwatikisa, aliwajaribu walimu wa kwanza wa wanadamu na viumbe, mitume wa Allah. Mwangalie Nuh, mtume wa kwanza kutumwa, ambaye Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Nuh alitumwa kwa watu wake akiwa ni mwalimu wa kwanza, amefundisha tauhidi na Uislamu na kuwalingania waja waje kwa Allah Mola wao muumba wao. Amekaa nao miaka 950, walimkataa, walimtesa, walimpiga, walimtoa katika mji, mengi yalimkuta. Na baya zaidi, kipindi chote cha miaka 950, 1000 kasoro 50, wafuasi aliowapata ni watu 80 peke yao tu. Mpaka kufikia sehemu katika suratu Al-Qamar, Nuh akasema kupitia katika Qur'ani, Allah anasema fakadhabu abdana wa qalu majnunun wazdujir fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir. Walimkadhibisha, walimuita mwenda wazimu, walimpachika majina mengi kutaka kumharibia na kuiharibu mwelekeo wake na wito wake kwa viumbe wa Allah, mpaka kufikia akasema, ewe Allah, nimeshashindwa, naomba uingilie. Angalia Allah alivyoingilia, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ila amrin qad qudir. Na Allah namna alivyokuwa ni bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ana kila ya aina ya mateso na adhabu. Qaumu Nuh aliwatesa kwa maji, aliambia mbingu fungulia koki zako, akaiamrisha ardhi toa chemchemu zako. Maji ya juu na ya chini yakakutana na wakaangamizwa kwa maji tu. Ukija kwa mtume wa pili katika mitume watano wakubwa kabisa, baba yetu, baba wa imani, Ibrahim alayhi salam. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ilifika sehemu wakakusanya kuni za moto na kuwasha moto mkubwa kabisa, mpaka jinsi ya kumtumbukiza walishindwa. Walichukua manati makubwa. Fikiria mjiti mmoja wa manati sawa na nguzo ya msikiti, ndipo jiwe akawa Ibrahim akatiwa katika manati na kuvutwa na wanaume kadhaa na akadumbukizwa ndani ya moto. Lakini bingwa wa mabingwa ameonyesha namna alivyokuwa ni bingwa mwisho wa matatizo. Akasema qulna, tukasema live kuisemesha moto, ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, tena baridi yenye amani na salama ndani yake, ala Ibrahima, juu ya nabii wangu Ibrahim. Ama ukija kwa mtume mwingine katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Musa alayhi salam, toka yupo katika tumbo la mama yake ameshaandikiwa mitihani. Mama yake anajifungua na anamtumbukiza katika sanduku na kumtupa baharini kwa ajili ya kumhofia Firauni. Anasaka watoto wa kiume kipindi hicho, na kumweka kila nyumba kumi mjumbe wa kufuatilia wajawazito. Wakijifungua mtoto wa kiume ni kuchinjwa, na wakijifungua mtoto wa kike ni kusamehewa. Kwa nini? Wapiga ramli na watu wa nyota wakamwambia ufalme wako utakuja kudondoshwa na kuangushwa na kijana atakayezaliwa mwaka huu. Lakini Allah akaonyeshwa kwamba yeye ndio mwisho wa matatizo, bingwa wao, kiboko wao. Sanduku lile kalipeleka kwa Firauni mpaka nyumbani kwake, na akamwambia utamlisha, utamvisha, Utampa vitamini zote na atakugeuka. Na ndivyo ilivyokuwa Firauni, ujanja wake na kujiita yeye ni Mungu mkuu. Amemlea Musa hali ya kuwa hajui kwamba huyu ndiye atakayekuja kumwangusha. Ama Isa alayhi salam yalimkuta mengi mpaka akiwa kijana mdogo kama mimi mwenye umri wa miaka 33, alinyanyuliwa haraka kabisa na ile mbingu ya saba. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, akasema katika aya inayofuata bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Walipotaka kumua na kumsulubu, Allah akatuma jeshi wakamnyanyua mzima mzima na kumpeleka mbinguni. Na mpaka hivi leo kwa mujibu wa imani za Kiislamu yuko hai na kiyama haitosimama mpaka arudi hapa duniani. Ama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mnafahamu yaliyomkuta, pamoja na kupigwa mawe, kupasuliwa kichwa chake, damu kuvuja mwili mzima, kung'olewa baadhi ya meno yake, amekufa hali ya kuwa na mapengo mengi amemkuta. Wasimamizi wa majabali, askari wa Allah, malaika wakaja wakasema, sisi ndio walinzi wa milima, tumeambiwa tuje kwako kwa namna ulivyoteswa, toa amri moja, ewe kipenzi cha Allah, tuambie tuwabane na milima miwili, tumalize habari zao, wabakie kuwa historia. Akasema, yo Allah wasamehe, kwani hawajui watendalo. Na akatufahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema, ashaddukum balaan al-anbiya'u thumma al-amthal fal-amthal, wanaoongoza kwa mitihani mikubwa na misukosuko katika nyinyi ni manabii wa Allah, kisha wale wafuasi wazuri wa hawa manabii, wale watakaofanana na manabii. Hivyo dai wa Kiislamu, muhadhiri wa Kiislamu anayefanya kazi ile ile ya mitume wa Allah, lazima bila ya shaka, kwa mujibu wa aya zote hizi, atakuwa yeye mwenye kufuatia kwa mitihani na misukosuko. Lakini tunamwomba Allah atuthibitishe na atulinde na atuokoe na hatimaye atupe ushindi kama alivyowapa mitume wake na manabii wake. Katika hadithi Mtume anasema, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalah, hakika Allah akimpenda mja wake humpa mitihani na misukosuko. Na katika suratu Al-Ahzab Allah anaeleza Waislamu jinsi walivyotikiswa hata masahaba, ukiacha manabii na mitume, aliposema hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Wakati huo huko walipimwa na kujaribiwa waumini na wakatikiswa kweli kweli. Ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, baada ya kusema hayo, naomba nikwambie sasa mitihani ya Allah inakuja katika njia nyingi na ziko sampuli nyingi na aina tofauti tofauti. Angalia, huenda dai wa Kiislam miongoni mwa mitihani ambayo anakutana nayo katika sisi wako ambao tunakumbana na kukutana na matusi mbalimbali na watu wanaosadikiwa kuwa ni wenzetu na Waislamu wenzetu, meseji mbalimbali za kutuvunja nguvu, japokuwa meseji hizo zinakuja kwa mwaka mara moja, lakini meseji za pongezi na dua na za kufariji ni nyingi mno. Miongoni mwa mitihani tunaupata madai ni kuchalenjiwa na baadhi ya watu ambao wana nembo kama ya kwetu sisi, kama vile kupingwa, kama vile kukosolewa, ambako kukosolewa si tatizo, lakini kwa njia iliyoruhusiwa kidini, kusengenywa na kutafunwa nyama zetu zikiwa mbichi kabisa, kuchafuliwa kwa majina yetu na heshima zetu, na sababu kitafuta hakuna sababu, kuhusudiwa, kupigwa vita, kupatwa na kila ya aina ya matatizo. Na huenda mimi ninaizungumza Pengine ninaongoza katika madai, kama si nambari moja basi katika tatu bora ninaweza nikawa nimo katika hao wanaopata matatizo kama haya, japokuwa ni matatizo madogo sana kulingana na faraja mbalimbali tunazopata kupitia kwa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tarehe 4 mwezi huu wa 7 ndani ya mwaka huu 2012, si Tanzania peke yake bali dunia nzima ilipata habari ya kuwa msafara wa Sheikh Kishki na jopo la madai aliyoongozana nao pamoja na mashekhe wakubwa kabisa wa Kiislam katika ulimwengu wa Kiislam alioambatana nao kutoka nchi ya Yemen walitekwa nyara na nchi ikataharuk, umma ukatikisika kila pahala, heka heka zilikuwa nyingi, ardhi zilitetemeka, nyoyo zilihuzunika, macho yalitoa machozi, wengine hata kufika kuzimia. Taarifa hizo mimi nakuthibitisheni wazi kabisa. Nimeona baada ya kusema niliyoyasema, mimi kama shuhuda wa kwanza na muhusika wa kwanza, tena muhusika mkuu wa tukio hili, inabidi niiweke wazi jamii ya Kiislamu ili ipate uhakika na ukweli na uhalisia ulivyokuwa. Kwa nini basi? Kwa sababu habari zinawafikia watu katika njia tofauti na maneno yamesambaa, pengine kwa asilimia kubwa usambazaji huo ni si wa kweli. Mfano, miongoni mwa taarifa zilizosambazwa, Sheikh Kishki kapigwa risasi ya mguuni na hivi sasa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo, jambo ambalo si sahihi. Mfano, mashekhe walivuliwa nguo zao, jambo ambalo si sahihi. Mfano, mashekhe walidumbukizwa katika matope, kanzu zote zikawa nyanga nyanga, si sahihi. Kumbe usahihi uko wapi basi kama hivi ndivyo ilivyo? Naomba taarifa zangu mimi ndo ziaminiwe kuliko watu wote kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mimi ndiyo muhusika mkuu. Pili, ni shuhuda wa kwanza katika tukio. Tatu, mimi ni kiongozi wenu, muhadhiri wenu wa Kiislamu, si Tanzania tu, hadi nje ya Tanzania, na Allah namshukuru kwa hilo na nyinyi mnalitambua. Na nne, Allah anasema ndani ya sura ya 3 Alu Imran, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, na wala msithubutu kumwamini isipokuwa yule aliyefata dini yenu. Na mimi na nyinyi ni kitu kimoja, innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu ni ndugu. Kwa hivyo kuanzia hivi leo usitege tena masikio yako kusikiliza habari zozote zitakazozungumzia katika tukio hili la kihistoria. Tosheka na haya ninayokuambia, na ninazungumza ukweli ulivyokuwa bila kumhofia kiumbe wa aina yoyote yule. Ndugu zangu Waislamu, mnamo tarehe 30 mwezi uliopita wa 6 mwaka huu 2012 tulitoka katika jiji hili la Dar es Salaam kuelekea katika jiji la Arusha kidawa, tukiwa tumeambatana na wageni wetu, mashekhe zetu, Waislamu wenzetu ambao wameingia nchini kwa vibali halali na kwa kufata sheria zote za nchi. Na kwa kuwa Tanzania ni nchi ya amani, na ndio maana kila mmoja anapenda kuja Tanzania. Na kwa kuwa Tanzania inapokea wageni wa aina zote bila kubagua, na ndio maana mashekhe zetu walijisikia kuja kuitembelea Tanzania na Waislamu wa Tanzania. Tarehe 30 tuliondoka hapa na magari matatu kuelekea katika mji wa Arusha, Lakini katika mashekhe kuna kiongozi mwanawachuoni mkubwa kabisa wa Kiislamu ambaye amepata kukutana na Al-Imamu Al-Albani na amekaa naye na amemsomesha kwa namna moja au nyingine, na Al-Imamu Ibn Baz na Ibn Uthaymin, na ndiye mwenyekiti wa wanawachuoni wote katika nchi ya Yemen, si mtu wa kawaida, na ni mshauri mkuu wa wizara ya mambo ya dini katika nchi ya Yemen. Alikuwa anastahili kuja kwa ndege yake na bodyguard wake, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake alikataa, aliamua kuja kama mtu wa kawaida. Ndugu zangu Waislamu, tarehe 30 tuliteuliwa baadhi ya watu watatu kuambatana na shekhe yule kwa njia ya usafiri wa angani. Tulikuwa zaidi ya watu 20, wengine walitangulia na magari. Mimi na Masawe na shekhe na sekretari wake na shekhe mwingine ambaye ni kiongozi wa taasisi ya Kiislamu Muassasati Dhinnurain, Sheikh Said bin Abri ambaye ni maarufu wa Iringa. Tulipita katika International Airport ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea Arusha katika msafara wa kidawa. Tulianza kudhoofishwa na kunyimwa raha na kuhuzunishwa ndani ya airport ya Dar es Salaam. Kivipi? Baada ya mashekhe kuingia, kuna kawaida kupita katika chombo maalum, na hata ikiwezekana msimamizi yule akakusachi kwa namna moja au nyingine. Lakini kusachi kule kulikithiri sana kwa waliovaa kanzu kuliko waliovaa masuruali na nguo za ajabu ajabu. Mimi nilikuwa ni wa mwisho, nilikuwa naona shekhe anavyosachiwa mpaka anaguswa sehemu zake za siri, jambo lililonipelekea nikakasirika na kumuuliza yule kijana aliyekuwa akiwapekua mashekhe, hebu niambie, hawa wote waliopita kwa nini hukuwashikashika kama ulivyowashika mashekhe wenzangu? Akaniambia, kaa pembeni kama hutaki kusachiwa. Na mimi baada ya kupita katika kusachiwa, kitendo hichi kimenikera sana, kwa sababu ni msafiri mzuri sana kupitia katika airport hiyo, na mara nyingi naona kitendo kama hicho kwa sisi tunaovaa makanzu na kofia. Ilibidi nimtafute mkuu wa security katika eneo lile, na nikaenda kumweleza moja mbili tatu kwamba sasa hata kusafiri hamtaki tusafiri, basi mngeandika ukivaa kanzu utasachiwa kwa namna yako. Nikamweleza, hakuna alichonijibu na sitaki kupoteza muda kueleza hayo. Tukaondoka zetu Arusha, tukakaa na Waislamu wa Arusha siku tatu. Shekhe amekutana na mashekhe mbalimbali kuwapa nasaha mbalimbali. Wakati tunarudi kutoka Arusha kuja jijini Tanga, tulikuja kwa magari, jambo ambalo limemchosha shekhe wetu yule kiasi ambacho tulipokaa Tanga siku moja tu, siku ya Jumanne ambayo nakumbuka ilikuwa ni tarehe 4, tarehe 3, tukaona kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga kwa gari tena, shekhe tutamchosha, ni mtu mzima sana, wacha yeye arudi na ndege tena. Na ndege zilizopo ni zile zinazoitwa chata. Akapanda yeye na wasaidizi wake wawili, mimi nikaamua kuja na msafara wa magari. Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu 2012 saa 12 alfajiri tumetoka Tanga. Kituo cha kwanza tumesimama Segera katika hoteli ambayo ni maarufu, kuna vioo vizuri pale, waliokujisaidia wamejisaidia. Tukanunua baadhi za korosho, tukaondoka zetu. Tulipofika njia panda ya Msata, kulia ni Bagamoyo na moja kwa moja ni Chalinze. Kwa kuwa mimi nimepanda gari ya kwanza, wenzetu walitushauri njia ya Chalinze sasa hivi tutapishana na magari mengi sana, hasa mabasi, na foleni itakuwa ni kubwa, na isitoshe njia ni ndefu sana. Basi ni vema tupite hii shortcut ambayo haina zahma, haina foleni, haina magari. Na kilichotuponza zaidi Ile lami tuliyoiona pale tukadhani lami ni mwanzo hawa hapa mpaka mjini Bagamoyo, kumbe lami ni kipande kifupi. Hatimaye tunaingia ndani ya rough road, tukaanza kutaniana, kucheka. Aliyetupitisha tukamwambia kwa lugha ya kisasa, wajua sisi ni vijana, umetuingiza choo cha kike. Tulipokaribia Bagamoyo mjini kama dakika 7 au 10, kuna daraja inafahamika, daraja nyembamba zile zinazo yani na msitu, wakatokea watu tusiowatambua waliovaa nguo za kiraia, ambao wana magari ya aina mbili, saluni zote gari nyeupe, hazina ishara kama hawa ni jeshi la polisi, ni watu wa kawaida. Isitoshe mmoja wao amepiga msalaba mkubwa sana kifuani na huku amevaa nguo za kawaida, na moja kwa moja kutuelekezea mtutu wake wa kivita, ile bunduki ya kupigia tembo, na akasema shukeni haraka sana. Wallahi tulijua tumeingia katika mikono ya majambazi. Tukatii amri, tukateremka, tukaambiwa lala chini, tii amri moja, na atakayejifanya mjanja atakula risasi ya kichwa. Tukapelekwa katika misitu au katika majani, tukalazwa. Na alhamdulillah tulitii amri, na Allah ameepusha mengi sana, kwa sababu mmoja wetu alikuwa ana silaha ambayo anaimiliki kisheria na tayari zilikuwa zina risasi. Laiti angeamua kujitetea kwa imani ya kuwa ni watu wabaya na majambazi, basi pengine yangeuawa, sote tungeuawa, basi dunia nzima mngeambiwa hawa mashekhe ni waongo, kumbe usiku ni majambazi na mchana ni mashekhe. Lakini Mungu akaongoza, shetani akapigwa kipepsi na Allah asogee. Tulipolazwa magari yetu akavamiwa. Kumbuka ya kuwa watu wote wamevaa nguo za kiraia, na tunavyoitambua jeshi letu la polisi si tena jeshi la mwaka 47, jeshi la kufosi, jeshi la kupiga, la kunyang'anya, kuaresti, sio jeshi la sasa. Ni jeshi la amani, ni jeshi ambalo liko karibu kabisa na raia, na ndio maana kuna kitu kinaitwa polisi jamii, ulinzi shirikishi. Tukategemea tutaambiwa kisheria, hivi ni dokumenti zetu, vitambulisho vyetu, sisi ni watu wa usalama, msio na wasiwasi, ila tunawashuku. Tungekuwa hatuna pressure, lakini pressure zilipanda. Wazee wengine wana sukari, Allah aliokoa, hakuna aliyekufa kwa mshtuko huo. Tulipoondolewa katika majani kwa kuhofia pengine tunaweza tukajitetea, tukaletwa pale hadharani. Kilichotusikitisha, mama nitilie, kijiji kizima na watoto wadogo walituzunguka, kanzu zililazwa chini na vichwa tumeelekeza ardhini, ni kifudifudi, ukinyanyua kichwa utakula risasi ya kichwani. Huyu bwana Saimu Gwao, cameraman ambaye miongoni mwa tulioambatana nao, akataka kujifanya anataka kuangalia, alalie shavu moja ili aweze kuchungulia, akaonekana akaambia, we unajifanya mjanja, tutakufumua sasa hivi. Baada ya kusachi magari, tukasikia sauti, hakuna kitu, hamna kitu. Ndio haya, nyanyuka, nyanyuka haraka kabisa. Tukanyanyuliwa, ingia kwenye gari. Sasa kwenye gari kila mtu kachanganyikiwa, huyu viatu vimemwanguka, basi kile kitendo cha kutafuta viatu, huyu yuko hivi, mnajifanya janja, tutaua mtu hapo. Tukaingizwa kwenye magari. Kwa bahati kwenye magari hakuna aliyepanda na sisi. Ile gari ya mbele kabisa kwenye daraja ilishakaa mkao wa kula, sasa inaelekea Bagamoyo mjini, na ile nyingine ambayo hatukujua ilikuwa wapi, tunahisia ilifichwa katika misitu na majani. Gari moja mbele, gari moja nyuma, na sisi tuko katikati na magari yetu. Watu wengi wanajiuliza kama mashehe walitekwa, vipi walipata nafasi ya kuwasiliana na Waislamu wenzao kupitia katika vyombo vya habari vya Kiislamu? Jawabu ni kwamba mpaka tunapelekwa Bagamoyo mjini katika polisi wilaya, hatukujua ni watu wa aina gani tuliokuwa nao, kwa namna tulivyofanya Ni vitendo vya kijambazi kabisa. Kwa hivyo tukiwa ndani ya magari yetu na simu zetu tumeachiwa na hakuna aliyepanda na sisi katika magari yetu, tuliona angalau tutoe taarifa kwa Waislamu wenzetu tukiwa ndani ya magari na msafara uko mbele na mwingine uko nyuma. Piga simu kwanza kwa jamaa na marafiki wa kawaida hatupati, kwa sababu network inaonekana hakuna eneo lile. Kwa kuwa tuna ripota wa Radio Iman Abdullahi Masawe, ilibidi Mwenyezi Mungu akamwezesha akawasiliana watu wa Radio Iman akawafahamisha swala hilo kwamba hivi sasa msafara wetu umetekwa. Naam, tunasema tulitekwa nyara, hatukukamatwa. Ukamataji hauko vile, na watu tusiowajua na tuliwashuku majambazi kutokana na vitendo vyao na namna walivyotufanyia. Lakini tahamaki tulipogundua ni jeshi la polisi, kila mmoja alilia kwa uchungu sana. Tulipopiga simu Radio Iman, hatujui tunapelekwa katika msitu wa Pande kwa sababu uko karibu pale, na siku hizi kuna kulimbokwa, pengine tutalimbokwa sasa hivi na sisi sote. Tukajua ni hivyo. Tunaingia Bagamoyo mjini, tunajua kwamba ni askari. Ndipo sasa tulipoteremka katika kituo, tulikuta zaidi ya askari 10 hadi 15 wanatusubiria sisi. Lakini sisi tulipoteremka tukaanza kukompleni, jazba zikatupanda, aliyelia amelia, aliyekuwa anawashambulia anawashambulia kwa maneno, jambo ambalo limepelekea hata mmoja wetu hakuingizwa chumbani, na haraka iwezekanavyo mwenye bastola akarudishiwa bastola yake, na ikaonekana tulibugi step, samahanini, tuliletewa taarifa ambazo si sahihi. Tukasema hatuwezi kuondoka mpaka mtuambie kwa nini mmetufanyia hivyo, mliambiwa sisi ni akina nani. Taarifa zimekuja katika njia hizi zifuatazo. Wako katika maafisa tuliowakuta pale waliotuambia kuna trafiki wa barabarani eneo la Kabuku aliwapigia mkono msimame, hamkusimama, jambo ambalo sisi tunalipinga, hili halikuwepo hata kidogo. Lakini kwa sababu mkubwa siku zote anapotaka kujitetea lazima atafute kujitetea fulani ili kulidogesha lile kosa. Tukasema okay, tukubali mfano kosa letu, kumbe tumesimamishwa na askari wa barabarani na hatukusimama. Kesi hii inafahamika kwa jina la traffic kesi, ina faini na vitu kama hivyo. Basi kama kosa ni tumekataa kusimama, kwa nini tumepewa adhabu na hukumu iliyotuzidi mpaka vimo? Akatokea mwingine akasema tulipewa taarifa nyinyi ni majambazi. Kauli ya pili hiyo. Ikaja kauli ya tatu, mlisimamishwa na maaskari katika eneo la Wami mkakataa kusimama. Na Wami hatukumuona askari kwa sababu eneo lenyewe automatically lazima utatembea kidogo kidogo. Sasa basi hatujui mpaka hivi sasa sababu ni zipi. Sisi hatukukataa, hatukukompleni kwa nini tumekamatwa na tumesimamishwa. Jeshi letu lina haki ya kumsimamisha kila mtu ikiwa imemtilia shuku, nani imemtilia mashaka, imemshuku, na kumhoji na kumuuliza na hata kumsachi, lakini kwa utaratibu, lakini kwa adabu, lakini kwa nidhamu, lakini kwa heshima, lakini kwa kujitambulisha. Bana, sisi ni watu fulani, vitambulisho hivi. Lakini namna ilivyokuwa, kama kuna mmoja wetu angekaidi amri, basi sasa hivi ingelikuwa Ijumaa ya leo, sijui mngelikuwa mshatuzika au mngetutia kwenye mafriza mpaka upelelezi ukamilika. Hatujui kusema kweli ingelikuwaje. Lakini wallahi tunaapa, tulipofika katika kituo hakuna aliyeulizwa kitu tena, hakuna aliyehojiwa tena, bali sisi tunawahoji, mtuambie nini sababu. Wengine walifikia hatua amiri wa msafara ndugu yangu Haruna Jumaani Kapama, na akazungumza baada ya swala kufikia kusema ni sisi Waislamu leo tunafanyiwa hivi, tungelivaa kiaskofu askofu tungelazwa chini. Misafara ya maaskofu iliwahi kuvamiwa kama tulivyovamiwa sisi. Kwa nini hatuna thamani sisi katika nchi hii?
Nyinyi mnanijua nina zaidi ya mada 800, sijawahi kuzungumza masala kama haya, lakini kwa sababu imebidi na jambo limetokea, lazima niwaeleze Waislamu ilivyokuwa, tena kwa kumcha Allah na kwa kuwa mkweli kabisa. Sasa sitaki kusema yaliyojiri pale ni kutaka kutuondoa, tunendeni. Sisi tuligoma kuondoka. Tumesema hatuwezi kuondoka kiurahisi rahisi kama hivi. Yaliyojiri wataeleza ndugu zangu hawa ambao walikuwa pamoja na sisi. Lakini sasa kupitia katika mimbari hii adhimu na khutba hii, khutba ambayo kwa niaba ya Mtume Muhammad ambaye ndio msimamaji wa kwanza katika mimbari hizi, nieleze mambo ambayo yalinifurahisha na kunifariji, japokuwa tulisikitishwa na tumepata madonda na majeraha ambayo kupona kwake kutachukua siku nyingi sana. Lakini angalieni maajabu haya ambapo nimekuja kuamini. Kwanza Waislamu popote pale mulipo, iheshimuni sana Radio Iman, iungeni mkono sana Radio Iman. Ni Allah ndio alitufikisha pale tulipofika, lakini kisha baada ya Allah, Radio Iman imetusaidia sana sisi kama Waislamu. Hii redio ipo kwa ajili ya Waislamu, hii redio ipo kwa ajili ya waumini, hii redio ipo kwa ajili ya wanyonge. Hatukuchukua hata dakika 10 katika eneo lile mpaka hatimaye tunajikuta hizi gari zinazoitwa Suzuki ndogo zilizojaa mjini zinakuja kuteremsha watu, wanateremka watu. Ghafla kituo kimezungukwa na mamia Waislamu wake kwa waume. Baada ya kuipongeza Radio Iman na kuitakia kila la kheri, na Mwenyezi Mungu aidumishe na aifikishe nje ya Tanzania, si ndani ya nchi tena. Napenda kuwapongeza Waislamu wa Bagamoyo ambao walikataa kutulia, ambao walikataa kabisa kuondoka katika eneo lile, mpaka maafisa waliponiomba mimi tena, na nukuu maneno, wallahi hatukujua kama wewe ni Kishki, umetuchanganya, umetuvalia kofia na tunakuona mdogo mdogo. Ina maana mpaka mumjue mtu ndio mnamthamini. Kitendo cha kuwa Muislamu, appearance yake mnashindwa kuiheshimu. Tunakubali kweli kabisa wako watu ambao wanatumia mavazi yetu vibaya, lakini si wengi. Asilimia kubwa kabisa mavazi haya tunayaheshimu na kuyatumia vizuri. Baada ya kuona kwamba serikali imekiri makosa na sisi jazba zikapungua, ilibidi nitoke nje kuwasemesha Waislamu. Waliosikia wamesikia kupitia katika redio, kwa sababu waliniweka live. Na wallahi walinipigia simu watu kutoka Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, wameshajiandaa na fuso na mahaisi wanakuja kule. Na laiti Allah asingenipa hikma na busara ya kuwazuia, basi ingelikuwa ni hatari kuliko tunavyotegemea. Kwa hivyo sisi bado tuna msaada mkubwa sana katika serikali. Viongozi wa dini wanatakiwa kuheshimiwa, wanatakiwa kuenziwa, kwa sababu wao wanamiliki watu nyoyo zao, kwa sababu wao ni watumishi wa Allah, kwa sababu watu wanawasikiliza wao kuliko kila kitu, hasa jambo likigusa dini na imani. Na kwa sababu sisi watu wa amani, nilizungumza nikawaambia Waislamu, tulieni, msifanye maandamano, kosa limejulikana na kila mwanadamu ni mkosaji, na mkosaji bora ni yule anayekubali makosa na akatubia. Hawa mabwana wanaelekea vizuri. Nimeongea na mkuu wa mkoa wa Pwani, Bibi Hajati Mwantumu Mahiza, akasema ninakuja shekhe, nisubiri hapo, waziri mkuu ameniagiza. Nilikuwa na safari ya kwenda Ikwiriri Rufiji, lakini nimeambiwa katisha msafara huo, nisubiri ninakuja. Na mimi nikamwambia subirini. Waislamu mmenielewa, tumeelewa, nendeni basi mchana huwa adhuhuri, nendeni mkaswali, sisi wasafiri tutaweza kuswali swala ya safari. Waislamu waligoma, wakasema hatuwezi kuondoka mpaka kieleweke. Ikaja hikma moja na busara, ikaonekana bora mimi niondoke mule. Wenzangu watatu wakawa wanatoa maelezo katika vyumba vya maelezo, Mimi ikaonekana niondoke nao wale mamia waumini. Waumini wakaweka masharti wanichukue kwa miguu, ambapo maafisa wakakataa kitu kama hicho, wakasema hapana, atapanda gari shekhe huyu. Lakini cha ajabu mpaka leo nashindwa kuelewa, magari yetu yaliwekwa pembeni, nikapandishwa katika gari nyeupe aina ya Land Cruiser ambayo namba yake imeandikwa DFP, ambayo ilikuwepo pale kuelekea msikitini. Lakini mtaona katika mkanda mamia wa Waislamu wamesema kwanza shekhe atapanda gari hii mtake msitake, alafu pili gari izimwe, tunaisukuma. Ikasukumwa kuanzia pale mpaka msikitini. Na washukuru Waislamu wa Bagamoyo, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kuguswa kwao na tukio hili, na hii inaonyesha ni hatua na mwanzo mzuri kwa Waislamu. Basi kuwaondoa pale ndio amani ikapatikana katika vituo. Pamoja na kuwashukuru Waislamu hawa Bagamoyo, sasa nianze kushukuru baadhi ya watu kwa majina. Kuna ndugu yangu anaitwa Baraka Kalangale ambaye ni katibu wa taasisi ya Kiislamu inayofahamika kwa jina la Sirajul Munir. Alikuwa ni mtu wa kwanza anaingia mpaka ofisini na akasema, mimi nimekuja kama Muislamu, nipo kwa ajili yenu. Na mtu wa pili ni katibu wa baraza la BAKWATA wilaya ya Bagamoyo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na wao kama Waislamu. Ndugu yangu Hashim Juma, na yeye alikuwa ni mtu wa pili aliyekuja kama katibu wa Waislamu wa baraza la BAKWATA katika eneo lile, ameguswa na tukio hilo. Lakini pamoja na hayo, jambo ambalo limetutoa machozi, mzee wa Kiislamu tunayemkisia ana umri zaidi ya miaka 70 hadi 80, ambaye ni maarufu kwa jina la Alhaji Abdullah Mas'ud Jembe. Kipofu huyu mzee jamani, na bakora yake alisema lazima niende mpaka polisi nikajue kinachoendelea, japo hatuoni. Alishikwa mkono na mmoja katika wajukuu wa Sheikh Ramia ambaye ni maarufu, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi, yeye na wa ummatu Muhammad waliotangulia katika haki. Ndugu yangu huyu anaitwa Alhaji Umar Yahya Ramia, ndio aliyomshika mkono na wao waliguswa na jambo hili. Pamoja na kutomsahau katika mji huu wa Dar es Salaam, mashekhe wa kwanza kabisa kunipigia simu binafsi na kunifariji na kuniambia tuko pamoja na wewe kwa lolote litakalotokea, na poleni sana kwa yale yaliyotokea, ni ndugu yangu Sheikh Muhammad Eid Muhammad. Angalia, panapotokea matatizo Waislamu tofauti zinakaa pembeni na tunakuwa pamoja bila ya kujali kwamba huyu ana ndevu na huyu hana ndevu. Lakini bila ya kumsahau mama yangu bibi mmoja wa Kiislamu ambaye ni mwanaharakati wa Kiislamu maarufu kwa jina la Bi Aisha Sururu. Alinipigia simu huku analia, anasema natoka Kariakoo na fuso kadhaa za kina mama tunakuja Bagamoyo. Nikamwambia mama, tulieni, hili jambo si kama mlivyodhania, hatukuingizwa katika matope. Tunasema ukweli kabisa, hatukupigwa na matako ya bunduki kama ilivyosemwa, hatukuvuliwa nguo. Udhalilifu tuliofanyiwa ni kutolewa katika magari na kulazwa chini na kutishwa na kuburuzwa mara huku mara huku. Nikisema hivyo sikusudii kulidogesha udhalilifu huo, ni mkubwa kabisa. Pamoja na kiongozi wa Kiislamu, angalia taasisi za Kiislamu, jumuiya za Kiislamu, mashekhe mbalimbali ambao nimeona na haja kuwataja kwa majina, kuwapongeza, kuwashukuru na kuombea dua kwamba Allah atawalipa kutokana na kuguswa kwao na tukio lile la Waislamu wenzao. Kiongozi wa muasasa ya Dhin Nurain Sheikh Said Abri wa Iringa, na yeye alikuwa sambamba na sisi katika kutufariji na kutupa pole na kutuombea dua. Ndugu yangu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya The Islamic Foundation, ndugu yangu Arif Nahdi, na yeye alitufariji na kutupigia simu na kutupa pole na kutuombea dua. Lakini bila ya kumsahau Sheikh Hashim Rusaganya ambaye leo ameniahidi atakuwa khatibu katika msikiti wa Mtambani na ataongoza dua maalumu kumshtakia na kumlalamikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na Sheikh Isa Ponda ambaye anafahamika kuwa ni mwanaharakati na katibu wa kutetea haki za Waislamu, na yeye japo hakuwasiliana na mimi moja kwa moja, aliwasiliana na katibu, kwa sababu simu zilizopokea siku ile tu ni zaidi ya 600, mpaka simu yangu ilikata chaji. Alimpigia katibu. Lakini ndugu yangu Mselema Ali wa Zanzibar aliuliza, vipi tutoke Zanzibar tuje huko, hali ikoje? Tukamwambia tulieni, Allah atatufariji sisi sote. Lakini pamoja na kutomsahau shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa, baada ya kunitafuta kwa simu aliwapigia wenzangu na mashekhe tulioambatana, na yeye akasikitishwa na jambo hilo na kutuombea dua na Mwenyezi Mungu aweze kuitatua tatizo letu hilo. Na Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole naye vile vile miongoni mwa wanawazuoni wakubwa kabisa alikuwa sambamba na sisi kwa dua na kwa mawasiliano. Na bila ya kusahau baraza la maulama nchini Tanzania, Hayatu Ulama Almuslimin, ikiongozwa na mwanawachuoni mkubwa kabisa Sheikh Suleiman Amran Kilemile na Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Muhammad Isa na Sheikh Ali Basaleh na mashekhe wote kwa ujumla walitoa tamko, na tamko lao ilikuja katika gazeti la Majira. Tunawashukuru kwa kuguswa na tatizo letu hili, kwa sababu ni tatizo la Waislamu wote, si tena tatizo la Kishki. Lakini pamoja na kutomsahau ndugu yangu shekhe ambaye ni maarufu kwa jina la Amiri Lulu, upande wa ndugu zetu wa Tablighi, man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah. Ndio Uislamu umetufundisha asiyeshukuru watu Allah hawezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote haya, umma wa Kiislamu katika nchi hii, hata nje ya nchi, ambao walikuwa wakiwasiliana sisi kupitia katika mitandao mbalimbali, hata simu zetu za mkononi, kulia, kushangazwa, kusikitishwa na kutuombea na tukio ambalo limetutokea. Bila ya kuwasahau wakazi wenzangu wa Temeke ambao nikisema nitembee kwa miguu tu hapa na hapa, basi nitakutana na kundi la watu wanakuja kunipa mikono ya pole na kuniombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya yale yaliyotutokea. Ndugu zangu Waislamu, naomba niendeleze pongezi hili, alafu nitoe wito wa aina tatu kwa umma wa Kiislamu. Ni yapi hayo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ya rabbal alamin. Amma ba'du, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa llahi, wa as'alu llaha al-aliyya al-'azima an yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatihi an nughtala min tahtina. Narudi tena kwa mara ya pili kwenu na kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ninamwomba Allah kwa utukufu wake na ukarimu wake sote atupambe kwa ikhlasi na uchamungu na afya za hali ya juu, na atulinde katika kila kona katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na haya yote bado napenda kukufahamisheni ya kuwa umuhimu wa Waislamu kuwa na vyombo vyao vya habari. Baada ya kumtoa Allah, vyombo hivi visingeguswa na tukio hili na wasingekuwa sambamba na sisi, hata nyinyi mpaka leo msingejua yale yanayojiri. Nimesema kiongozwa na Radio Iman ambayo masafa yake ni makubwa zaidi kuliko redio zote, na Allah azifikishe redio zote za Kiislamu masafa kama ya Radio Iman au hata zaidi insha Allah. Lakini Radio Nuru ya Tanga ambayo iliniweka live hewani na kuniuliza juu ya yale yaliyojiri, jambo ambalo limepelekea habari kusambaa zaidi kwa Waislamu. Bila kusahau Radio Qiblatain iliyopo Iringa iliwasiliana moja kwa moja na katibu wetu. Lakini Radio Kheri iliyopo hapa Dar es Salaam, Allah ailipe kila la kheri, iliniweka hewani zaidi ya dakika 10, na hata katika taarifa habari Waislamu wakajua yale yaliyojiri. Lakini ndugu zangu Waislamu, kabla kutoa wito huu kwenu nyinyi, sisi hatujasema, hatujakompleni Kwa nini tumekamatwa? Narudia tena kusema ni haki ya jeshi la polisi kumkamata kila mtu, lakini kiustaarabu, kinidhamu, kiurafiki, kiupole, kiudugu. Lakini jambo iliyokuwepo ulikuwa ni uadui mtindo mmoja. Baada ya kusema haya, nitoe wito sasa kwa Waislamu. Lakini kabla ya kutoa wito kwa Waislamu, nikwambieni nini mwisho wa swala hili. Mwisho wa swala hili, kwa kuwa serikali imetutaka radhi, imetuomba yaishe na kukiri makosa yalitendeka, na mkuu wa mkoa wa Pwani mbele yetu ndani ya ofisi yake iliyojaa afisa mbalimbali wakubwa wa kipolisi alithubutu kuwageukia na kuambia, taratibu za kazi zenu zinawaelekeza vipi? Pindi unapomkamata raia umevaa kiraia, si kuna kujitambulisha, si kuna kufanya moja mbili tatu. Alikiri mapungufu na madhaifu, na mkubwa ikifikia sehemu anamuomba mdogo msamaha, ujue kweli jambo ni zito na jambo liko wazi. Sisi kama Waislamu, dini yetu si dini ya kuendeleza magomvi, ni dini ya kupokea msamaha, na masharti tuliyotoa yamekubalika. Waislamu hawatotuamini, tunaomba muongee nao kupitia Radio Imani, na nyinyi mlisikia mkuu wa mkoa wa Pwani aliongea kupitia Radio Imani live na kulimaliza, na sisi tumefanikiwa kuyadhibiti hayo hata katika vyombo vyetu vingine vya habari. Basi kuna mwingine ambaye alikuja akiwa anasema yeye ni msemaji wa jeshi la polisi kwa niaba ya Saidi Mwema, na yeye vile vile alisimama mbele yetu na akaomba radhi. Hatuna budi kukubali kwamba yaliyotokea yametokea na ilikuwa ni qadha wa qadar, lakini tunaomba yasitokee tena kama hayo. Tumekubali tulipoambiwa ni bahati mbaya, tumesema sawa, tumekubali. Jambo hili tena likirudia tena kwetu sisi na kanzu zetu, tutaamini si bahati mbaya tena. Kama ambavyo nilivyochangia kuwatuliza Waislamu tokea Bagamoyo, natumia tena fursa hii kuwatuliza Waislamu, kuambia hatuna sababu ya kumwogopa kiumbe ambaye anafumba macho kama sisi. Maana tunayoyasema tunaomba yatafsiriwe vizuri. Tumewachia, wataendelea kulifuatilia. Pamoja na haya, si vibaya Waislamu pia na sisi tukiachia swala hili Ikulu ya mbingu ya saba ikaweza kulishughulikia. Lakini fujo tuache, jazba tuache, tuwe tuna subira. Mwanzo khutba yangu tumesema baada ya kukutwa na misukosuko na mitihani, kipi kinachotakiwa? Kulipuka, kupigana, kupiga kelele? Hapana. Kujirudi, kujishika, kuizuia nafsi, kuikandamiza na kufanya subira. Na huenda tukio hili likawa lina kheri na sisi, sisi tunadhani kwamba lina shari na sisi, huenda hatujui hikma yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tuliipokea, nami nimezungumza, tumepokea msamaha huo na tumejaribu na sisi kuwapa nasaha na ushauri mbalimbali, na wao kama viongozi wamekubali kuyafanya kazi nasaha zetu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, nitoe wito kwa Waislamu wa msikiti wa Vetenari na popote pale duniani walipo. Jambo la kwanza kabisa, tuwe na tabia hii hii ya kuguswa na matukio ya Waislamu wenzetu. Hakika Mtume anasema, man lam yahtamma bi umuri almu'minina falaysa minna, yoyote ambaye haguswi na matukio ya Waislamu wenzake hakika haiko pamoja na mimi. Sidhani kama kuna muumini kafurahia, na kama yuko muumini aliyofurahia, huyo sio muumini kamili, na huyo atakuwa na sifa za unafiki. Mtume anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini, wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Kwa hiyo natoa wito, leo ni mimi, kesho ni wewe, kesho kutwa ni mwingine. Tuendelee kuguswa na matukio ya Waislamu wenzetu, hata kama hatuna uwezo wa kufanya chochote, angalau hata kwa dua na sala mbalimbali.
Huu ni wito wa kwanza. Wito wa pili, tuwe tuna umoja na mshikamano. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote shikamaneni na kamba ya Allah na dini ya Allah wala msifarakane. Na kilichofanyika ni umoja na mshikamano, kama ambavyo nilivyokuambieni, laiti tungelikuwa tunasema fulani tunamjua madhehebu yake ni mtu wa fulani fulani, basi ingelikuwa leo watu tutaachwa katika njia panda. Lakini kwa sababu Uislamu ndio uko mbele zaidi, basi lazima Uislamu uwe mbele vile vile zaidi. Tusiangalie tena hayo mengine ambayo ni ikhtilafu ndogo ndogo za kifiki ambazo ziko baina yetu. Mtume anasema innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani, hakika muumini kwa muumini mwenzake wanavyotakiwa kuishi kama jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'da, jengo ambalo linapeana nguvu yenyewe kwa yenyewe. Na katika hadithi nyingine sahihi anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa Waislamu wa kweli katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, katika kujaliana kwao, wanatakiwa kuwa kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma, mwili mmoja kiungo kikisumbua kikaumwa, iwe jino au sikio, mwili mzima hukosa raha na furaha na hupata homa. Huu ndio Uislamu wa kweli, na haya ndiyo imani ya kweli kabisa. Tuendelee nayo na Allah atujalie zaidi na zaidi imani kama hiyo. Mwisho kabisa katika wito wangu ni kufuatilia na kutega masikio yote mawili na kupenda kusikiliza redio na vyombo vya habari vya Kiislamu. Ndio pekee yetu ukombozi kwetu sisi, na tusitegemee vyombo vingine vya habari zaidi ya vya Kiislamu. Na ingelikuwa hamuna mtindo kusikiliza vyombo hivi vya habari, pia msingekuwa na habari ya aina yote. Huu ni wito wangu wa mwisho kwenu nyinyi, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu kuwa nchi ya amani, nchi ya huruma na upendo, kama alivyoijalia kuwa Tanzania kisiwa cha amani Afrika nzima, aijalie kuwa kisiwa cha amani dunia nzima. Yoyote atakayetaka kuvuruga amani yetu, Allah aivuruge ubongo wake mapema mno. Na yoyote atakayewatakia Waislamu ubaya, Allah ampige ugonjwa ya kumlaza kitandani kama robot ambaye haponi hata zaidi ya miaka kadhaa, mpaka kufikia kutamani kufa, lakini kifo hakimfikii. Anaitaka Uislamu kwa ubaya, Allah amzime haraka. Anaiwataka Waislamu kwa ubaya, Allah ampige ugonjwa atakaostahili. Allah, tunakuomba onyesha ubingwa wako. Allah, tunakuomba uonyeshe kwamba hii dini yako. Allah, waonyeshe viumbe kwamba sisi ni watumishi wako. Vinginevyo Allah, tutaonekana wapigaji wa kelele. Wewe uko mbali na sisi, wewe haututaki. Onyesha kwamba unatutaka, onyesha kwamba sisi ni wa kwako. Mtume wako Muhammad alikwambia, usipoinusuru jeshi hili katika siku ya leo, hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Na sisi tunasema usipowanusuru Waislamu wa Tanzania na hata nje ya Tanzania, na usipowalinda na kuwakinga na kuwahifadhi, basi ujue dini yako itatoweka katika ardhi hii. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم إننا نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم، اللهم اكفيناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك وعبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mwenye fursa baada ya swala asiondoke, tulioambatana nao pamoja na amiri wetu na katibu wetu huenda wakataka kuiongezea zaidi, ila Ijumaa ijayo tutaishi biidhnillah, Allah akitujalia afya na pumzi na umri mrefu na mada zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tayari Ramadhani iko usoni na Allah atufikishe salama.